Hapa ndipo ulipo msiba wa aliyekuwa mwalimu wa Diamond Platnumz, anaitwa marehemu Allen au TEACHER ALLEN, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kuweza kuwafariji wafiwa. Habari yako mama, na ningependa kufahamu jina lako na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu.
Mimi naitwa Zakia Mohamed. Marehemu alikuwa jirani yetu, tumeishi naye vizuri mpaka umauti unamkuta. Marehemu tulimuuguza hapa, alikuwa anaumwa siku ya Jumapili saa 2 ndo akatutoka, lakini tuliishi naye vizuri sana. Na leo sisi tulikaa na marehemu, tulikuwa tunamuuguza marehemu, lakini leo hii ndugu ndo wanajitokeza, wanasema kwamba ni ndugu yake na wanaleta mzozo kwenye msiba huu hapa.
Kipindi marehemu anaumwa, ndugu hawa wanaosema wanaleta mzozo kwenye msiba walikuwa wakija hapa nyumbani au imekuwaje?
Hajawahi kuja hata siku moja, hata mmoja. Tumewaona leo siku ya msiba ndo tumewaona.
Na wanasemaje sasa?
Hapo tu wanazozana, watu wanaenda makaburini sasa hivi, wanaume wanaambiwa waende, na mamake mdogo aliotoka huko Songea, hawa ndo wanazozana, mbona hawa hawajaambiwa nao waende? Unaona mama mdogo yeye mwenyewe alikuwa tu anataka kwenda kuona tu jeneza, sababu si Waislamu haturuhusiwi kufanya nini? Kumuona marehemu na wala kwenda makaburini.
Na marehemu kabla ya kifo chake akiwa anaishi hapa, wewe kama jirani, alikuwa ni jirani wa namna gani kwa upande wako?
Alikuwa jirani yetu kwa imani ya Kiislamu.
Yaani jinsi ambavyo alikuwa akishirikiana na nyinyi majirani wenzake.
Alikuwa anashirikiana na sisi vizuri, alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa na upendo na watu, na alikuwa hajui kumpita mtu bila kumsalimia.
Na ni kitu gani ambacho labda watu wengine wakijui, wewe jirani yake unakifahamu kwa sababu ni mtu wako wa karibu, jirani yako wa karibu kabisa, unatamani kushare na sisi ili na sisi tuweze kufahamu marehemu Allen ambaye alikuwa inadaiwa ni mwalimu wa Diamond Platnumz akimfundisha Kiingereza, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa tu mtu mkarimu sana na alikuwa na upendo na watu na mtu mwenye huruma sana na kuwajali watu wengine. Yaani hicho ndo Mwenyezi Mungu alikuwa amemfanyia kitu kikubwa sana kwenye moyo wake. Mkarimu na anawapenda watu.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.